Bado tupo katika maadhimisho kuelekea katika kilele cha miaka 60 ya Jeshi la Kujenga Taifa. Wote tunafahamu kwamba Jeshi la Kujenga Taifa liliasisiwa tarehe 10 mwezi wa 7 mwaka 1963. Kwa tutakapofika tarehe 10 mwezi wa 7 2023 tutakuwa tunatimiza miaka 60 tangu kuasisiwa kwake. Tumekuwa tukiendelea na shughuli mbalimbali katika kuelekea katika tukiwa katika jukumu zima la kuhakikisha kwamba tunaadhimisha miaka 60 ya Jeshi la Kujenga Taifa. Tarehe 25 siku ya Jumapili katika uwanja wa Jamhuri Dodoma tulikuwa na JKT Marathon. Ilipata mwitikio mkubwa sana na tunawashukuru wote walioshiriki, wananchi wa mkoa wa Dodoma na wengine kutoka maeneo mbalimbali Tanzania walikuja kushiriki katika mbio zile za JKT Marathon. Zilifana sana na tunashukuru sana. Mbio zile mgeni rasmi alikuwa Mheshimiwa Rais wa awamu ya 4 Daktari Jakaya Mrisho Kikwete. Sasa tuko kwenye hatua nyingine, bado tukiwa katika maadhimisho yale yale. Kuanzia tarehe 1 kesho, tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 2023 tunaanza wiki ya kuelekea kwenye kilele cha maadhimisho ya Jeshi la Kujenga Taifa ambayo ni tarehe 10 Julai 2023. Maadhimisho yatafanyika katika eneo hili tuliloko hapa. Eneo hili ni eneo linalojulikana kama liko Medeli East. Tuna jengo maarufu kabisa liko karibu hapa. Ni jengo linaitwa Suma JKT House ambapo kuna ofisi za TCU pamoja na ofisi zingine ambazo ziko katika jengo hilo. Labda kwa wale wenyeji wa mkoa wa Dodoma ni kwamba lipo katika eneo hili ambapo kuna mataa, taa za trafiki ambazo ni njia panda ya kuelekea kwenye makazi ya Waziri Mkuu. Kwa hiyo niwakaribishe sana wananchi wote. Yapo mambo mengi yatakayokuwa yanafanyika katika eneo hili. Yapo maonesho ya bidhaa mbalimbali zinazozalishwa na Suma JKT pamoja na vikosi vyetu vya Jeshi la Kujenga Taifa. Lakini vile vile zipo shughuli mbalimbali zinazofanywa na kampuni zetu. Kampuni tanzu za Suma JKT zitakuwa zinaonyeshwa katika maeneo haya hapo. Kuna bidhaa zitakuwa zinauzwa zingine, lakini vile vile zipo bidhaa ambazo unaweza ukaziagiza ukatoa oda na ukaweza kutengenezewa na kuhakikisha kwamba zinakufikia. Kwa hiyo kwa ujumla katika eneo hili mtapata elimu, mtafahamu nini Jeshi la Kujenga Taifa linafanya kwa ujumla, ikiwepo ufugaji, ikiwepo uvuvi, pamoja na shughuli nyingine za kilimo. Vile vile tumeweza kuweka vipando kuonyesha namna gani tunawafundisha vijana wetu na ni kitu gani wanakipata katika Jeshi la Kujenga Taifa. Vitakuwepo hapa kama sehemu ya mfano wa shamba darasa vitapatikana katika eneo hili. Kwa hiyo mimi niwakaribishe wananchi wote wa mkoa wa Dodoma. Niwakaribishe yoyote yule atakayepata nafasi, hata kama anapita katika mkoa wa Dodoma na akatamani kuja kuona maonesho haya, nimkaribishe sana. Ni sehemu ambapo kutakuwa na burudani ambazo zinatolewa na Jeshi la Kujenga Taifa. Zitakuwepo bendi zetu za Jeshi la Kujenga Taifa, zitakuwepo vikundi mbalimbali vya burudani ambavyo viko ndani ya Jeshi la Kujenga Taifa. Kwa hiyo nichukue nafasi hii niwashukuru sana wanahabari wote kwa kuendelea kulitangaza tukio hili tangu tulipolianza, lakini na kadri mnavyoendelea kulitangaza na kuweza kuhakikisha kwamba Watanzania wote wanafahamu nini sasa JKT inaelekea katika kilele chake cha miaka 60 ya Jeshi la Kujenga Taifa. Nyingine na shughuli mbalimbali ambazo zinafanywa na Jeshi la Kujenga Taifa ambazo mtaweza kuziona katika maeneo haya. Tunatambua nchi yetu sasa hivi tukianza na Na Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu alifanya kitu kinaitwa Royal Tour. Royal Tour imeleta watalii wengi sana kutoka nje ambao wanakuja kutembelea mbuga zetu, na wote tunafahamu na tunaona namna ambavyo watalii wanafurika katika nchi hii. Sasa katika muktadha ule ule tumeweza kuchukua baadhi ya wanyama wale wanaopatikana katika mbuga zetu, vile vile watapatikana katika viwanja hivi hapa. Karibuni sana Watanzania, karibuni sana wana Dodoma, ili muweze kuwashuhudia wale wanyama kwa ukaribu zaidi. Wale wanyama ambao wanapatikana kule mbugani tumeona tuwasogeze kwa hapa jirani ili muweze kuwaona, ili na siku nyingine mkipata nafasi basi muende mkafanye utalii katika mbuga zetu, ili muweze kuwaona kwa uzuri zaidi na kwa wingi. Lakini hapa tumeleta wachache ili muweze kuwaona. Karibuni sana. Tumepata kibali halali kabisa cha kuweza kuwafuga. Wanapatikana katika vikosi vyetu viwili. Wanapatikana katika kikosi cha Mbweni JKT katika lile eneo la Ndege Beach maarufu kama Ndege Beach kule Dar es Salaam. Lakini vile vile wanyama hawa wanapatikana katika kikosi cha Ruvu JKT. Kwa hiyo mnakaribishwa sana, hata baada ya maonyesho haya muweze kupata nafasi ya kutembelea Mbweni JKT, mtembelee Ndege Beach ambako mtapata chakula kizuri, mandhari nzuri ya bahari, kuna beach nzuri sana. Lakini pamoja na hayo yote utapata nafasi ya kuwaona wale wanyama na kuwalisha chakula. Mtabahatika, unaenda kumlisha twiga live. Unamlisha twiga, mnalisha pundamilia, mtawalisha chakula. Karibuni sana.